Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, na wakati mwingine tumekutana kupitia taarifa zote ambazo za trend huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tupo na maoni ya watu baada ya Mwijaku kumshambulia Harmonize na kusema kwamba Anjella alichoambulia kwa Harmonize ni kuvuta bangi. Kwa sababu alipofika alikuwa ni mtoto mstaarabu, mtoto salama salimini. Lakini mwisho wa siku Harmonize akaanza kumfundisha kuvuta mihadarati na bangi na kujikuta na kuimba kuna mshindwa. Sasa namuona hapa Kalima Story amekuja kuchukua posti ya Mwijaku na kaandika ujumbe mrefu sana pia hapo kwenye page yake ya Instagram. Ujumbe wenyewe wa Mwijaku ulikuwa unasema kwamba mtoto wa watu ulimchukua akiwa salama na mstaarabu, ulichomfundisha ni kuvuta mibange tu, huna ulichomuongezea kwenye maisha yake. Amekuwa mvuta bangi kama wewe na kuimba haimbi tena. Hii rana itakutafuna mpaka unakufa. Mpuzi wewe, na ukibisha nitaiomba serikali ikakupime kama uvuti miadarati na kumharibu mtoto wa watu. Huyo ilikuwa ni Mwijaku akijaribu kumwambia Harmonize kwamba kipindi Anjella alipofika kwako alikuwa ni mstaarabu sana, lakini wewe alichoambulia kutoka kwako ni kuvuta bange na mihadarati, vitu kama hivyo. Kama unabisha niambie serikali ikakupime. Sasa Kalima Story akaja akachukua ule ujumbe na kusema kwamba kumekucha, afu akaweka emoji ya kulia, kumekucha, akaweka emoji ya kulia, akasema kwamba Mwijaku anamharibia Harmonize jamani maisha, yaani kuvuta bange anafundishwa. Anjella kama alikuwa anavuta bangi basi alikuwa anavuta yeye mwenyewe pasipo kufundishwa. Watu wengi wanasema hivyo kwamba swala la kuvuta labda kama ni kusmoke bangi vitu kama hivyo, maanake sio mtu Anjella sio mtu wa kumfundisha. Kwa sababu ni wewe mwenyewe, kwa sababu unapofikia umri fulani kama ulikuwa uvuti basi unakuwa umeshajua mpaka madhara ya bangi ni nini, madhara ya sigara ni nini. Kwa hiyo unapokuja kuingia kwenye system hiyo basi wewe mwenyewe unakuwa umeamua, ume make decision kwamba this time na mimi nianze kufanya hiki, labda ni boost. Unajua kuna wale watu wanaamini kwamba labda ukivuta bangi unaweza ukawa unaimba sana, ukasoma sana. Japo wengine tunaamini kwamba bangi ina madhara, kwa hiyo mwisho wa siku unaweza ukaja kuwa chizi, vitu kama hivyo. Kwa wengine waga wafikizo negative, wanafikia zile positive. Umeona? Sasa hapa Kalima Story anasema kwamba bangi ni ya kumfundisha mtu au alivuta tu yeye mwenyewe au tabia alikuwa nao yeye mwenyewe toka zamani na sio kumsingizia Harmonize. Huyo anasema kwamba Mwijaku, kikweli unakoelekea sio kuzuri, unamharibia mwenzako ujue. Anasema duniani rafiki wa kweli ni Yesu tu. Mwijaku alikuwa ni rafiki wa Harmonize na alikuwa anamsifia sana. Leo hii amekuwa mtu wa kwanza kumtukana na kuanza kumdharau. Aisee, haipendezi. Tuweni makini na marafiki ambao tupo nao. Wasema ndo mkome kutegemea wanadamu, kushuka mikono mmeshikwa, kumbe mnataka kulemea ka maisha magumu pia. Mjifundishe kufanya hustling, sio mtelezo tu. Mwisho wa siku unakuja kuaibika tu kama hivi. Wasema huyu mwanaume mdomo umemzidi hivi, hata mkewe hamshauri, hata kama ndo njia ya kutafuta pesa, haipendezi aisee. Wasema wacha kupiga kelele, wamsaidie Anjella basi. Wasema hapo kwenye kumfundisha Anjella bangi, akasema sio kweli. Hapo kwenye kumfundisha Anjella kuvuta bangi sio kweli. Sio kweli kabisa. Huyo binti bangi anavuta even before Harmonize. Mimi namjua. Mambo yazidi kuwa mengi, mambo yazidi kuwa mazito sana. Huyu anasema kwamba Anjella anamfahamu, kwa hiyo kama ni kuvuta bangi watakuwa wanamsingizia tu Harmonize kwa sababu ameanza kuvuta bangi before, ameanza kuvuta bangi kitambo sana. I say. Anasema nimejifunza kitu hapa duniani, hakuna rafiki wa kweli. Mwijaku ni wa kumuongelea mwenzake vibaya hivi. Dunia simama jamani, nishuke. Mwijaku alikuwa ni shabiki wa Harmonize sana tu, lakini leo hii amekuwa adui yako, unamwandika vibaya kiasi hiki. Kweli bana, pesa mwanaharamu, umenunuliwa na Wasafi, sasa hivi umeshamsaliti kabisa, hauna tena ule upendo wa mwanzo. Wasema wewe Mwijaku nawe tuondolee mawowo yako hapa. Kwanza hujui kama bange ni dawa. Kama vipi mchukue Anjella umpe ubarozi wa Safibet. Makelele ya nini? Tumeshawajua nyinyi machawa wa Mondi. Kelele tu na kujifanya. Wasema kwa nini wanaume nikiwatumia okay. Wasema kwamba angalieni raha na isianze naye kuwatafuna taratibu. Haya mambo bana, mimi sibaki, mimi nabaki tu kuwa mtazamaji.
Anasema kuandika kwenyewe hujui. Anasema kwamba haya mambo ya kurushiana maneno yanafaa kwa wanawake na sio wewe Mwijaku, kaa kimya. Sasa Mwijaku, uchawa hautokuacha salama abadan. Nawe Mungu hatokuacha salama. Visenti ulivyopewa na wanaume wenzako unawachafua watu. Mwijaku huyo anayekutuma ana maozo mengi huyasemi. Kama muuza mitumba kumekushinda, kama kuuza mitumba imekushinda basi rudi Igunga, okay? Wasema akili za kijinga sana hizi. Alikiba Diamond huyu Mwijaku sio rafiki. Siku mkikosana atatoa yote ya sirini. Mengine msiwe mnampatia. Kwamba mtu unajua mtu wa hivi leo alikuwa huku, alikuwa anakusema wewe vibaya, kesho amehama side, ameenda upande mwingine, tena kusema upande ule tena wewe anaanza kusema vibaya, basi ujue ipo siku nawe pia ambaye upo naye atakugeukia, ataanza kusema vibaya. Kwa hiyo maisha ndivyo alivyo. Kwa hiyo Mwijaku sometimes naweza nikasema kwamba ni kuishi naye kwa akili, ni kuishi naye kwa akili sana. Unajua kwa hata Mondi kama upo naye sasa hivi basi ujitahadhari na uishi naye kwa akili sana. Unasema kwani yeye alipokuwa anapeleka jamani. Sasa Mwijaku kama mjinga hakika anayaibisha familia yake. Rana ya Diamond itamtafuna. Harmonize hamshushi kwa namna hiyo, hata angekunya kuanzia Mwenge hadi Mbagala. Fala wewe, huwezi kumshusha Harmonize kwa njia hizo tu. Unasema kaka zangu wa Kigoma, Baba Levo, Mwijaku wamekuwa mashoga, wameshindwa kutafuta pesa, wanashikwa tu mauoo na Diamond. Alafu najua sisi Waha wapambanaji sana. Tunajaribia jina letu aisee la asili ya watu wa Kigoma. Mwijaku na Baba Levo, hemu acheni hizo mambo, sio poa, mnaibisha. Nasema kazidi naye huyu Mwijaku, unapomwombea mwenzako mabaya yanakurudia. Hii dunia uchawa gani wa hivi, maisha gani wewe? Umekamilika? Kama umekamilika kweli, mwache mwenzako. Usitaki kumtukana na kumsababisha atende dhambi bure. Nasema JD alituimbia kipindi kile hatukuelewa, sasa nimeelewa, wanume kama mabinti. Nyimbo ya kitambo sana hiyo. Sema kwa nini usifundishwe mimi? Mimi nilikataa mbele ya wanafunzi wenzangu kama 10 tuliokuwa darasa moja form 4. Bange linazungushwa kiduara, kila mmoja avute, mimi nikawatema. Leo wengi wamekuwa mateja, mimi bado niko salama salimini. Kwa hiyo kama Anjella anasema alifundishwa na Harmonize, kwa nini akukataa? Kauli ya bosi aisee. Bosi utamkataliaje? Bosi anuniwi. Bana, hizo ni comments za watu hapa kwa Kalima Story baada ya kuwa ameposti huo ujumbe na kusema kwamba Mwijaku bana, Mwijaku anasema kwamba Anjella amefundishwa kuvuta bangi na Harmonize. Sijui una maoni gani? Wewe comment hapo chini stop, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kwa channel hii ya 2GETHER Online, basi usisahau kusubscribe.